Tena mtaani kwetu.
Ah, mimi tena si unajua ipti nimekumisi. Jana Jumamosi sijakuona kutwa nzima. Kwa leo Jumapili nimeona nije nikuone.
Sawa basi ushaniona.
Sio nishakuona. Nilichokifuata unakijua.
Sijui.
Wewe unakijua, sema nataka tu tumwage mchele kwenye kuku wengi.
Hamna bana niambie.
Ah, basi kama ukijua achana nacho.
Sawa, vipi ushamaliza kuniandikia?
Nishamaliza kuandikia notes.
Kweli?
Mimi tena kwako.
Ndio maana nakupenda.
Kwa kesho naweza kaja kuchukua au nikakuletea shule.
Basi utaniletea.
Ah, ina shida.
Okay, twende basi nyumbani.
Kwenu. Ah, wewe nitakii mema mimi.
Twende bana.
Namjua dadako vizuri, ni mcharuko vibaya mno. Asija kanitoa macho yangu bure.
Sawa, zawadi yangu iko wapi?
Ah. Unanikumbusha zawadi. Mimi zawadi sijabeba sasa nimesahau. Sasa ndo nimekasirika. Wewe na mimi unapenda kununa wewe. Kitu kidogo unanuna. Sawa. Habari yako? Ah, tulia. Tulia, sio nachukua.
Nipe basi.
Sikupi zawadi mpaka unikisi hapo.
Sawa.
Hapo sawa.
Asante.
Ah, si unajua nakupenda. Nakupenda sana kwa nini? Kila ambacho utaniambia mimi nitakufanyia.
Kweli.
Ya, nipo kwa ajili yako sijali.
Nashukuru.
Sawa, ina shida.
Mganga, the Beat Killer.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, kwema.
Kwema, kwema. Karibu.
Safi, kwenu mnaendeleaje?
Ah, mimi hata siendelei, sijui wewe. Mwana we. Vihe. Haya, nini? Shida nini? Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu. What is the problem? What you talking about?
Wacha.
Yaani bwana watu maskini bwana, msione nyumba nzuri, msione geti nzuri, mnaanza kuja mnaanza kuomba mbaya, shida nini?
Yaani leo tumeingiliwa. Kifupi leo kitimoto kaingia msikitini.
Ah.
Kama hiyo swala itaendelea sidhani.
Sasa hapo sio wewe ndio umeingiliwa. Wewe ndio umeniingilia mimi kwangu. Hapa ni kwangu. Eh? Mjengo huu ni wangu. Kwa hiyo kumbe mimi nikiwa sipo kwenye mjengo wangu, nyinyi ndio mnakuja mnaingia ingia humu ndani kama sijui nini. Alafu leo sio Ijumaa wala sio Jumapili. Leo sio siku ya msaada. Mimi sitoi msaada leo. Sawa?
Hivi nikuulize swali.
Uliza, uliza.
Huo mguu uliokanyaga hapo na ulipokanyaga panafanana? Hata sikuangalia kwenye muonekano. Huo mguu wako uliokanyaga hapo na pale ulipokanyaga panafanana?
Vizuri sana. Vizuri. Wewe usinitafutie matatizo mimi. Sawa?
Yaani afadhali ungekuwa ng'ombe. Mimi ningekuwa wewe mzazi wako mimi wewe. Ningeenda kubadilishana chungwa. Muuze machungwa ningekupa wewe, mimi ningechukua machungwa. Tena hilo moja mwenda wazimu wewe.
Eh dada, tunaheshimiana. Naomba tuheshimiane. Sawa? Sija kuvunjia heshima wala nini. Unanitukana kwenye mji wangu, kwenye nyumba yangu. Mimi unanitukana.
Wewe, shida nini? Eh? Shida nini Maganga?
Endelea, endelea kunijibu.
Shangazi.
Endelea kuniongelesha. Shetani mkubwa wewe.
Mimi shangazi, shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo, mimi kutoka hapa.
Nzuri, sijui wewe.
Ah, mimi sawa.
Hii madeni wapi?
Shikamoo shangazi.
Hii madeni wapi? Shika moyo wako mwenda wazimu wewe, ukiona salamu yako adili kaeka mfukoni ufanye hiyo hela. Mshenzi wewe.
Samahani shangazi sana.
Ukanipita. Baradhuli wewe.
Shangazi, shikamoo.
Wewe shida nini? Mpaka mdau hujafanya usafi, afu nakuja nje hapa napiga piga kelele ovyo.
Sameheane boss.
Si tusameane. Anaenda kufanya usafi.
Taenda, taenda, taenda.
Ufanye haraka.
Ah, hikali. Kidogo nijichanganye kidogo hivi. Nipoteze kibarua changu. Kwani yule nani yule? Shangazi, shangazi. Shangazi, shangazi, shangazi. Namkumbuka. Sio nilifeli wapi? Na dada yake. Shangazi!
Vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima sio.
Uko poa.
Kwa rafiki yangu mimi nakuita toka kule hata unisikie.
Ah, leo nimechoka sana. Kwa hiyo nilikuwa na wewe nyumbani.
Ah, okay sawa. Ila Ipti, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Leo saa 4 Madam Lecho aliniita ofisini kwake.
Kikwambia nini?
Na akaniambia kuwa ana ujauzito.
Nini?
Ameniambia kuwa na mimba.
Sasa ujauzito wa nani?
Ile alivyoniambia amesema kwamba ile mimba ni ya kwangu mimi.
Hivi Jostam, umeona kutoka na Madam Lecho haitoshi, mpaka umeamua kufanya naye mapenzi, si ndio?
Sasa wewe unadhani mimi ningefanya nini?
Ungefanya nini? Wewe si mtu mzima, usingejiongeza? Sasa kuanzia leo ukiniona shule, nyumbani usinijue.
Ipti.
Niache bana. Ipti kitu gani? Baki na Lecho wako.